Mchoro picha wa Mona Lisa uliochorwa na Leonardo da Vinci ni mmoja wa michoro maarufu zaidi duniani. Picha hii inatambulika kwa sura yenye uchangamfu, tabasamu la kipekee, pamoja na mtindo wa sanaa uliotengenezwa bora zaidi na kuufanya uvutie. Hii hapa ni orodha ya maajabu na vipengele vya kipekee kuhusu mchoro huu. Namba 1 ni picha ya zamani sana. Leonardo da Vinci aliichora picha hii ya Mona Lisa kwa mkono kati ya mwaka 1503 mpaka mwaka 1506. Jamaa alikuwa mchoraji maarufu sana wa kipindi cha Renaissance. Renaissance ni kipindi cha mapinduzi ya kihistoria kilichotokea barani Ulaya kati ya karne ya 14 na karne ya 17. Kipindi hiki kinajulikana kwa kuibuka kwa bunifu mbalimbali, zikiwemo bunifu za kisanaa, maendeleo ya kisayansi na kadhalika. Namba 2 ni picha yenye kuonyesha tabasamu linalobadilika badilika. Tabasamu linaonekana kupungua au kuongezeka kwa jinsi mtazamaji anavyoitazama picha hii. Hali hii inapelekea urembo na mvuto wa kipekee wa picha hii duniani. Namba 3 ni picha ya kipekee ukilinganisha na zingine zote za kale. Picha ya Mona Lisa inamuonesha mwanamke amekaa kwenye kiti kilichozungukwa na mandhari ya milima. Hii ni tofauti na picha zingine za kale, ambapo mara nyingi zilikuwa zinachorwa kwa mtindo rasmi zaidi, tofauti na hiyo ya kuchanganywa na mandhari ya nje. Namba 4, mchoro wa kimataifa. Mona Lisa ni picha iliyo na mvuto wa kimataifa na inajulikana kwa kila kona ya dunia. Inavutia watalii wengi na wapenda sanaa kutoka sehemu zote za dunia. Namba 5 ni picha inayolindwa sana. Picha hii inahifadhiwa kwenye jumba la Musée du Louvre, Paris, ambapo iko chini ya usalama wa hali ya juu ili kuilinda kutoka kwa wahalifu au wezi. Namba 6, uchambuzi wa kisayansi. Watafiti wamechunguza picha hii kwa kutumia teknolojia za kisasa kama vile picha za mionzi ya X-ray na infrared ili kufunua mipango ya awali ya Da Vinci na maelezo ya ziada kuhusu jinsi picha hii ilivyokuwa ikichorwa. Namba 7, mchoro wenye utata. Picha ya Mona Lisa imekuwa na tafsiri mbalimbali. Hii inapelekea mijadala ya mara kwa mara kuhusu picha hii duniani kote. Namba 8, picha hii iliwahi kuibiwa. Picha ya Mona Lisa iliwahi kuibwa kutoka kwenye jumba la Musée du Louvre mnamo mwaka 1911, lakini ilirudishwa baada ya mwaka mmoja, na wizi huo ulisababisha picha hii kupata umaarufu zaidi duniani. Mwisho, mchoro wa Mona Lisa ni mfano wa mchoro wa kisanaa na historia unaoendelea kuvutia watu kwa uzuri na siri zake. Picha hii ni sehemu muhimu ya urithi wa sanaa ya dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar.